Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza na wa pili. Watini wazazi wenu ili muishi siku nyingi duniani. Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza na wa pili. Watini wazazi wenu ili muishi siku nyingi duniani. Mtu asiyejali watu wa nyumbani mwake ni mubaya kuliko asiyeamini. Mtu asiyejali watu wa nyumbani mwake ni mubaya kuliko asiyeamini. Wazazi wako ndio Mungu wa pili, wanaweza kusema neno likatokea. Wazazi wako ndio Mungu wa pili, wanaweza kusema neno likatokea. Liwe jema au liwe baya, wanaweza kusema neno likatokea. Liwe jema au liwe baya, wanaweza kusema neno likatokea kwako. Ukikosea omba msamaha, usilete mabishano na wazazi. Baba yako usimukaripie, wala usigombane naye baba yako. Mama yako usimdharau, wala usimpige ngumi mama yako. Mama yako usimdharau, wala usimpige ngumi mama yako. Alikutunza tumboni mwake miezi 9 akakuzaa kwa machungu. Huo ugali haukuweza, na hiyo chai haukujinywesha mwenyewe. Hivyo vyote alikufanyia mama, waheshimu wazazi wako ndugu yangu. Hivyo vyote alikufanyia mama, waheshimu wazazi wako ndugu yangu.
Waheshimu wazazi wako.
Ili uishi siku nyingi duniani.
Wazazi wako ni Mungu wa pili.
Ili uishi siku nyingi duniani.
Usimpige mama yako, usimpige baba yako.
Ili uishi siku nyingi duniani.
Umheshimu baba, umheshimu mama.
Ili uishi siku nyingi duniani.
Alikuzaa kwa upendo, akakulea kwa upendo.
Ili uishi siku nyingi duniani.
Waheshimu wazazi wako baba.
Ili uishi siku nyingi